Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mchanganya sauti na picha ni Cartoons TZA. Hii ni taarifa kutokea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ambayo imesainiwa na Gerard Julius Chami ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya serikali, wizara upande wa afya. Taarifa hii inahusiana na kusambaa kwa taarifa za mlipuko wa ugonjwa usiofahamika kwa wananchi kata ya Ifumbo wilayani Chunya mkoani Mbeya. Na ni taarifa ambayo inasema leo Jumamosi majira ya jioni, katika kurasa mbalimbali za mitandao ya jamii ya watu binafsi, vikundi na baadhi ya kurasa za vyombo vya habari imesambaa taarifa ya kusadikika kuwepo kwa ugonjwa usiofahamika ambao mtu akiugua anatapika damu mpaka anapoteza maisha, na kudaiwa mpaka sasa tayari watu zaidi ya 15 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 50 wanaendelea kuugua. Baada ya kupatikana kwa taarifa hizo, wizara imefanya ufuatiliaji wa awali kwa mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya na kubaini ya kwamba taarifa hizo haziko kama ilivyoripotiwa ya kwamba ni mlipuko. Kwa mujibu wa taarifa ya mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, kilichopo ni uwepo wa wagonjwa waliowahi kuhudhuria katika vituo vya kutolea huduma tangu miaka ya 2018 na kurudi nyuma, ambao walibainika kuwa na homa mbalimbali zinazohusisha na kuumwa na tumbo na kutapika damu. Hata hivyo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameagiza timu ya wataalamu husika wa mkoa na wilaya kuwasilisha kwake taarifa ya maandishi ifikapo kesho Jumapili tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2021 saa 6 mchana. Lakini pia Waziri Gwajima ameomba wananchi kuwa watulivu wakati wizara ikifanya ufuatiliaji wa kupata taarifa hiyo na kutoa ufafanuzi zaidi kwa umma.